Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi imedhamiria kuondoa kabisa changamoto ya wadudu nzi wa matunda kwa wakulima ili waweze kujiingizia kipato kulingana na ukulima wao na kuondokana na umaskini. Akizungumza mara baada ya zoezi la ugawaji wa dawa hizo kwa wakulima, kaimu afisa msaidizi wa mradi wa udhibiti wa wadudu nzi waharibifu wa matunda Pemba, Fatma Nasor Sharifu amesema wizara inategemea kugawa mitego hiyo katika shehia zote za Pemba mara tu vitakapofika vifaa vingine ili kuondoa kabisa tatizo hilo.
Hawa nzi wamekuwa wengi, wanaathiri sana matunda. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuwapunguza au kuwamaliza kabisa hawa. Serikali imetarajia kutoa dawa hii kwa shehia zote za Pemba. Tumeanza na shehia na wilaya ya Mkoani katika shehia zote 36. Pia tumetoa mitego 150 katika shehia tatu za wilaya ya Chake Chake. Serikali inategemea kuitoa dawa hii kwa wakulima kwa shehia zote za Pemba pindi itakapofika dawa nyingine kwa ajili ya kusambaza mitego hii.
Sheha wa shehia ya Ole, Shida Hamis Othman, amewasihi wakulima wa matunda kuongeza umakini pamoja na kuzitumia dawa hizo ipasavyo ili kutimiza lengo la serikali la kuhakikisha wadudu hao waharibifu wanaondoka kabisa.
Sisi tunasema hapa kikopo kikifika sasa hivi kikaekwe shamba, kisikae ndani hata dakika 3. Sasa ukienda kikika ndani ukisema kama menda kesho, sio nda asubuhi, sio nda vipi, litakalo kuja tokezea. Sisi tukaambiwa kama serikali nitoa sumu ya kunini watoto. Hivi vidude ni kwa ajili ya shamba, si kwa ajili ya ndani. Kama una kibustani chako mwenyewe karibu na nyumbani, kuna bosi kitenda na shamba ukiweke pembeni. Lakini mle ndani kisijelala leo hivi. Hili hizi jamaa tuangalie shehia ni 32, tumpewa sie shehia 3 tu. Na ilikuwa kila shehia ipiwe vidude vitatu. Lakini tumpwazie shehia za upendeleo, kwa maana hiyo hii fursa tusitumie vibaya, tuitumie vizuri, tuwe mfano. Ina maana mara hii Ole maembe, matunda, tungule, mabilingani, mazao yote ya matunda tuzalishe mengi, kwa sababu Ole tuzalisha sana. Mchicha wote watoka hapa Ole, tungule zote zatoka Ole, mabuyu, embe, boribo, viringe nyingi tu. Kwa hivyo tujitahidini sana.
Nao baadhi ya wakulima wameishukuru serikali kupitia mradi wa kudhibiti wadudu nzi wa matunda kwa kuwapatia dawa hizo ambazo ndio kimbilio lao.
Mradi wa kudhibiti hawa nzi umetufaidisha sana wakulima. Sasa hivi tuna matarajio tu kwamba tutafanikiwa katika mambo yetu ya kilimo, hususan katika shehia yetu ya Ole, kwa sababu shehia ya Ole ni shehia inayozalisha vitu vingi sana. Ukiangalia embe zote ni za Ole, boribo, pembeni, viringe. Ukisikia ukiangalia masuala mengine ya mboga mboga yote ni Ole. Kwa hiyo tunashukuru tu huu mradi kuweza kutupatia hivi vikopo kwa ajili ya kuendeleza mambo yetu ya kilimo cha mboga mboga.
Moto zilikuweko kubwa sana, maana kama huna pesa yako wewe mkononi, ukaenda ukatafuta madawa madukani, basi kwa kusema la ukweli ulikuwa hakuna uwezekano wa kuvuna, isipokuwa kupoteza nguvu tu na kudhalilika. Sisi tunatarajia kwa kusema la ukweli, toka tulipopata huu mradi wa kusaidiwa madawa, tunakwenda vizuri tu, kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ile dawa tulizosaidiwa na sio wenyewe, na maana tunanunua baadhi zile tulizokuwa hatuna, na zile tulizosaidiwa tukachanganya, tukamwagilia, tukawa tunakwenda.
Zaidi ya mitego 2000 ya kuulia wadudu hao imesambazwa kisiwani Pemba katika shehia zote 36 za wilaya ya Mkoani na shehia 3 za wilaya Chake Chake. Fatma Suleiman, Jicho Letu TV, TZ Online.